Mbunge wa Colombia amekamatwa akitumia sigara ya kielektroniki inayojulikana kama vape bungeni dakika chache kabla ya kuitwa kusema wakati wa mjadala wa mageuzi ya afya. Kate Juvinao, mbunge kutoka mji mkuu wa nchi hiyo Bogota, alijulikana sana wiki hii baada ya kuonekana akivuta sigara ya kielektroniki alipofikiri hakuna anayemwangalia. Kamera ilikuwa imejielekeza kwa rais wa bunge la wawakilishi Jaime Salamanca, lakini iligeukia kwa Bi Kate ambaye alikuwa akivuta sigara ya kielektroniki yenye kifaa cha rangi ya manjano. Alipogundua kuwa alikuwa amekamatwa, alilipua moshi haraka na kuweka kifaa hicho mfukoni ili kuepuka kuonekana na kamera. Dakika chache baadaye, Bi Kate ambaye ni mshirika wa chama cha Green Alliance alitakiwa kuzungumza na kuchukua kipaza sauti ili kuzungumzia wenzake kuhusu mifumo ya afya ya nchi hiyo. Vichekesho vilijitokeza kwa watu wengi, wengi wakitumia mitandao ya kijamii kumkosoa kwa kutozingatia adabu. Hii inafupisha ubinadamu, aliandika mtu mmoja. Hii ni wazimu, alisema mwingine, huku mwingine akiita aibu. Ni mfano mbaya sana kwa kiongozi aliyeongoza wengine, sio kitaalamu. Hangeweza kungojea mpaka atoke nje. Hivi ni vichekesho, aliandika mwingine. Alisahau alikokuwa, mwingine aliongeza. Bi Kate baadaye alikusudia kuomba msamaha akikubali kuwa alikosea. Naomba radhi kwa wananchi kwa kilichotokea jana katika kikao. Sitaungana na mfano mbaya unaotawala sasa katika mjadala wa umma na haitarudiwa. Hakikisheni kuwa leo nitaendelea kupigania kutoka bungeni kwa hoja na ukakamavu kama vile nilivyofanya kila wakati, aliandika mbunge huyo kwenye mtandao wa X. Hata hivyo, wanachama wa bunge wa pinzani walikurupuka kusema kuwa alikiuka pia sheria ya ndani inayopiga marufuku ya matumizi ya sigara za kielektroniki katika maeneo ya ndani. Mheshimiwa mbunge Kate Juvinao, muswada 2354 wa mwaka 2024 unakataza matumizi ya sigara za kielektroniki katika maeneo ya ndani kama vile ofisi, baa, migahawa na usafiri wa umma, aliandika Edward Sarmiento kwenye mtandao wa X. Lengo ni kulinda wasio na tabia ya kuvuta sigara dhidi ya kuathirika na mvuke. Hii sio tamaduni ya bei nafuu, lakini sheria lazima zifuatwe, aliongeza mwanachama huyo wa chama. Mwingine aliandika, kama mbunge Juvinao hajali kuharibu afya yake katikati ya mjadala wa afya, atajali vipi afya ya Wanakolombia maskini? Na mwingine alisema, Bi Juvinao aliona kama yeye yupo juu ya sheria. Kile kinachozungumzia picha ya mbunge Juvinao akivuta sigara ya kielektroniki bungeni ni mtindo wake na hisia alizozionyesha alipohisi anachunguliwa, alisema Shiol Ruzinki kwenye mtandao wa X. Haja wazi ya kudanganya, hali kamili ya kujua anafanya kitu kinachopigwa marufuku na sheria za Colombia, lakini wakati huo huo utulivu alionao akifanya hivyo katika hekalu hili la demokrasia ambalo hivi karibuni lilijua kutunga hiyo sheria. Mwezi Machi, Rais Gustavo Petro alitia saini muswada 2354 ambao unalenga kuboresha kanuni kuhusu matangazo, uuzaji, matumizi na uhamishaji wa sigara za mvuke na sigara za kielektroniki. Sheria hii ya pande mbili inasahihisha muswada 1335 uliopitishwa mwaka 2009. Sheria ya awali ilikuwa inalenga kulinda afya ya umma hasa kwa watoto na wasio na tabia ya kuvuta sigara kwa kupiga marufuku matumizi ya bidhaa hizi katika maeneo ya ndani. Huko Australia kwa ujumla ni kinyume cha sheria kuvuta sigara ya mvuke katika maeneo ambapo uvutaji wa sigara za tumbaku umeharamishwa. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.